Serikali itaendelea kuweka miundombinu iliyo bora ili kuwezesha wafanyakazi kufanya kazi kwa weledi na kuleta tija kwa taifa. Hayo yameelezwa na Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaabani, katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la maabara ya utafiti wa magonjwa ya wanyama huko Dole, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi inatekeleza sera mbalimbali zenye mwelekeo wa kupunguza umaskini na kuwaletea manufaa wananchi wake. Aidha, serikali inajitahidi kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa watumishi wake. Hivyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona umuhimu wa kujenga maabara hii ambayo itakuwa na jukumu la kufanya tafiti za aina mbalimbali zinazolenga kutatua changamoto zinazowakabili wafugaji. Maendeleo ya nchi yetu yanategemea sana sekta ya kilimo. Kwa Zanzibar, sekta ya kilimo inatoa ajira na zaidi ya 70% ya wananchi na kuchangia kiasi cha 50% ya chakula tunachokula. Mazao ya mifugo ni sehemu muhimu ya chakula kinachohitajika na binadamu. Kwa sasa uzalishaji wa ndani haukidhi mahitaji ya soko, kitu kinachopelekea uagizaji mkubwa wa mazao ya mifugo. Ndugu waalikwa, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya mifugo, wafugaji wa Zanzibar wanaendelea kuathirika na uzalishaji mdogo wa mazao ya mifugo unaochangiwa na uhaba wa malisho na chakula kwa mifugo na uwepo wa magonjwa ya wanyama. Ujenzi wa maabara hii ya utafiti utasaidia sana katika kutambua magonjwa yanayowakwaza wafugaji, hivyo kuwekewa mikakati ya kuidhibiti. Uwepo wa maabara ya kisasa ya utafiti ni nguzo muhimu katika sekta ya utafiti, kwani taarifa za kitaalamu inabidi zithibitishwe na uchambuzi wa kimaabara. Kwa hivi sasa kazi zote za kimaabara katika utafiti wa wagonjwa na wanyama zinafanywa nje kama ambavyo tumeelezwa hapo awali, nje ya taasisi, na muda mwingine wataalamu hulazimika kusafiri kwenda nje ya Zanzibar kwenye maeneo ya Dar es Salaam na Morogoro kwa ajili ya uchambuzi wa sampuli hizo. Uwezo wa maabara hii utarahisisha utendaji wa kazi za utafiti na kurahisisha matokeo ya utafiti. Ndugu wageni waalikwa, nimearifiwa kwamba pia kwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa maabara hii ambao unahusisha ujenzi wa maabara ya utafiti wa vinasaba vya magonjwa, yani Molecular Research Laboratory. Aidha, nimearifiwa kuwa kuna maabara nyingine tatu zitajengwa ikiwemo maabara ya vijidudu vya wagonjwa, yani Microbiology Research Laboratory, maabara ya minyoo na wadudu, yani Parasitology Research Laboratory, na maabara ya chakula na lishe, yani Nutrition Research Laboratory. Agizo langu kwa uongozi na taasisi wa taasisi hii ni kuharakisha kuanza kwa maabara hizi ili kufanikisha malengo ya serikali kuwaletea maendeleo wananchi katika matokeo ya utafiti wa kisayansi. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nimearifiwa pia kuwa vifaa vya kisasa vya kuchunguza magonjwa ya wanyama vyenye thamani ya shilingi milioni 400 tayari vimeshanunuliwa na vinategemewa kuwasili hapa ndani ya wiki 6 kuanzia sasa. Nasaha kwa watendaji na wa maabara hii ni kuhakikisha wanafanya kazi kwa misingi ya ubora na kuvitunza vifaa vinavyotumika katika maabara hii. Aidha, tuhakikishe tunadhibiti aina yoyote ya uharibifu unaoweza kutokea. Ni nasaha hizo kwamba tuvitunze vifaa hivi. Vifaa vinaharibu fedha nyingi, serikali inawekeza fedha nyingi kwenye vifaa vya maabara hivi, na kama mlivyosema wenyewe kwamba vinatengenezwa maalumu kwa ajili ya maabara hii, yani tailor made. Maana yake lazima tuvitunze, kwa sababu vikiharibika inabidi tutawapa kazi wanaovitengeneza wavitengeneze kwa mahitaji yetu yale yale. Si vitu ambavyo unaweza ukenda Darajani, ukenda Mlandege, ukenda ukanunua. Ni vitu ambavyo lazima uvinunue, uviagize huko vilivyotengenezwa, kwa sababu vimetengenezwa maalumu kwa maabara ya Zanzibar. Mwisho kabisa nimalizie kwa kumuomba sana na kumtaka mkandarasi wa ujenzi huu kuhakikisha unakamilika kwa wakati na kwa kiwango bora kama kinachohitajika. Ni muhimu pia maabara hii tukazingatia kiwango. Wakandarasi nafahamu tumempa fursa mkandarasi wa ndani, na ninaamini Atadeliver kazi hii kwa wakati na kwa kiwango na kwa haraka zaidi, kwa sababu maabara hii tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu. Tusiende spidi ndogo tukasubiri mpaka sherehe za mapinduzi ya miaka 62 ndio tuje tuifungue. Bado tuna fursa ya kufungua miradi ya maendeleo nje ya sherehe za mapinduzi. Kwa hiyo ni muhimu tuharakishe ili hivi karibuni basi tuweze kuifungua na maabara hii ianze kutumika, kwa sababu maradhi yanayotokana na mifugo hayatusubiri sisi tumalize maabara. Yenyewe yapo na yataendelea kuwepo, yakitaka kusambaa yataendelea kusambaa. Kwa hiyo ni vizuri tukajipanga vizuri. Niombe pia na kumtaka msimamizi wa ujenzi huu ambao nimetaarifiwa kuwa ni ZBA kuhakikisha wanaufuatilia kwa karibu ujenzi huu ili ukamilike kwa wakati na kwa ubora unaostahiki. Mheshimiwa viongozi na wananchi waalikwa wenzangu, baada ya kusema hayo, sasa nithibitishe kuwa nimeweka jiwe la msingi la ujenzi huu wa maabara ya utafiti na wa magonjwa ya mifugo, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Ali Khamis Juma amesema kuwa zaidi ya jumla ya shilingi milioni 400 zitatumika kwa ujenzi wa jengo hilo pamoja na banda la utafiti wa kondoo ambalo linajengwa katika eneo hilo.
Ambapo jumla ya shilingi milioni 451,280,124 kwa ujenzi wa jengo hili pamoja na banda la utafiti wa kondoo ambalo linajengwa katika eneo hili hili la taasisi hapa Dole. Ujenzi huu unafanywa na kampuni ya ndani inayojulikana kwa Kin Limited na unasimamiwa na wakala wa majengo wa serikali Zanzibar ZBA. Pamoja na ujenzi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya utafiti wa magonjwa ya mifugo unafanya kazi kwa ukaribu na taasisi kama hii ya mifugo ya Ujerumani inayoitwa Friedrich Loeffler Institute ambayo itachangia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 741 ambazo zitatumika kwa kununua vifaa mbalimbali vitakavyokuwa vinafanya kazi katika maabara hii, na ambavyo mojawapo ni mfumo wa maabara ya kontena kama ambavyo tukiambia kule nyuma, kuna sehemu maalum ambayo kontena itakuja kuwekwa, ambalo litakuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania 216 milioni. Kama tulivyosema, vifaa vingi vya kisasa ambavyo navyo vitakuwa na thamani wastani wa milioni 400 za Kitanzania, ambavyo vitawekwa katika maeneo mengine ya humu ndani. Kutakuwa na jenereta mbili za umeme wa akiba wa kilo KVA 15 kila moja zenye thamani ya shilingi milioni 60 na mitambo miwili ya kuhifadhia sampuli za biolojia kwa muda mrefu biobank zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 65. Mheshimiwa rasmi, hadi kufika sasa jenereta na mitambo ya kuhifadhia sampuli hizo ishakabidhiwa kwa taasisi yetu kutoka Ujerumani, kampuni taasisi hiyo tuliyozungumza ya Friedrich Loeffler Institute, ili kuwezesha shughuli za kimaabara zikianza kusiwe na changamoto ya umeme wala sehemu ya kuhifadhia vinasaba. Aidha, mchakato wa ununuzi wa vifaa vya maabara umekamilika na vinatarajiwa kuwasili hapa nchini wiki ya sita zijazo kutoka sasa hivi. Mfumo wa maabara wa kontena unaendelea kutengenezwa nchini Kenya na unatarajiwa kukabidhiwa kwa taasisi yetu mwishoni mwa mwezi wa Februari.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Dr. Talib Saleh Suleiman amesema kuwa uwepo wa maabara hiyo itaweza kupunguza gharama kwa serikali katika kutibu na kujua magonjwa yanayowakabili wanyama.
Ningependa kutoa hii historia fupi ya taasisi ya utafiti wa mifugo, taasisi ambayo imeanzishwa kwa hati ya sheria mwaka 2017 na baadaye ikatungiwa sheria namba 7 ya mwaka 2020 na ikaanzishwa rasmi kama taasisi ya utafiti wa mifugo Zanzibar kwa maana ya ZALIRI, Zanzibar Livestock Research Institute. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ilianzisha ikiwa na dira ya kuwa na ubora wa kimataifa katika utafiti unaotoa majibu kwa matatizo ya umaskini na uhaba wa chakula nchini, ikiwa na lengo la kuchangia katika kukuza uchumi kwa kuendeleza sekta ya mifugo nchini kwa njia ya utafiti na kubuni teknolojia za kisasa na kuzipeleka kwa wadau.
Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii imepewa majukumu ya kufanya tafiti zote, kuzifanya, kuzisimamia na kuziongoza tafiti zote zinazohusiana na mifugo na kwa kuziweka kwa ufupi tu, tafiti hizo zimegawanyika katika makundi manne makuu. Tafiti za kuzalisha teknolojia bora ambazo zinazalisha wanyama bora ambao wataenda kuhimili mazingira yetu, kuhimili magonjwa tulionayo. Hii imeshaanza kufanyika na matokeo yake tumeanza kuyaona. Tafiti za aina ya pili ni tafiti zinazohusiana na malisho na lishe bora kwa wanyama. Ili mnyama azalishe vizuri, inabidi awe na lishe nzuri. Tafiti za tatu ni magonjwa ambayo yanawasibu wanyama na magonjwa mengine ambayo yanahama kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Vile vile ni tafiti ambazo tunazifanya. Na mwisho ni tafiti za kijamii na kiuchumi ambazo zinahusiana na mambo ya mifugo. Ndugu mgeni rasmi, ili kutekeleza aina hizo za tafiti tunalazimika kukusanya sampuli mbalimbali kutoka kwa wanyama, kutoka kwa mimea na vitu kama hivyo, na sampuli hizo inabidi zifanyiwe uchambuzi wa kimaabara. Na hapo ndio ilipokuja dhana ya taasisi kuwa na maabara ambazo zinaweza kutosheleza kuzifanyia uchambuzi sampuli hizo.
Uwekwaji wa jiwe la msingi la maabara ya utafiti wa magonjwa ya wanyama Dole ni katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Madina Omar, ASAM Online TV.